Wa, maisha imekaa ngumu, mtoto wangu hapati kazi. Sailo!
Yes, Dad.
Come here.
I'm coming.
Nini unafanya hapo ndani?
Nilikuwa kwa mtandao kidogo hapa natafuta kazi kutumia hata mtandao.
Saa kazi unatafuta kuhusu mtu. Twende utafute kazi hata kwa saa unaenda kwa nini unaulizia kazi? Kwa nyumba utapata aje kazi?
Sasa baba, tumeenda na wewe tumetafuta kazi, tumesumbukana, madocument ziko tu hapo. Kila siku tutafute kazi, tafute kazi.
Kitu haufai kuchoka nayo. Ingekuwa nimechoka nayo singekuzaa.
Ah.
Singekuzaa wewe.
Mnanisumbua sumbua. Kila siku kutafuta kazi, kutafuta kazi.
Lazima utoe jasho ndio ukule.
Nimesoma, nimesoma, nimepata kila kitu yenye nilikuwa nataka. Kazi ipatikani. Sasa
Kukaa kwa TV kusaidii mtoto wangu.
ah.
Unanipata? Kukaa kwa TV nisaidie.
Si mimi naona ni heri tu nikae kwa TV.
Cooperate with your mom, tafuta venye mnapata kazi utoke kwa hii boma. Mambo ya kuwatch itakusaidia.
Ah. Baba wewe ni kelele tu.
Sitaki cases.
Wewe ni kelele tu.
Ni sawa. Wacha ni mamako anakuchocha hapa.
Kelele ni ya nini hapa?
Wewe unajua sitaki upotoshe mtoto wangu.
Ananipigia kelele tu ati nitafute tafute kazi.
Ah ah, ingia ndani baba.
Unanipata? Sitaki upotoshe mtoto wangu.
Kwanza nipe pesa ya mafuta. Mafuta hakuna kwa rani.
Mtoto wako sasa kwa hapo ako na pesa.
Ah ah, nipe pesa, nipe pesa.
Mimi sina pesa, sina pesa, sina pesa. Fuata mtoto wako akupatie pesa.
Hana pesa juu hajapata kazi.
Kazi anatafuta akiwa kwa amekaa. Kazi lazima atoke aende atafute kazi.
Ah, leo hatukuli kwa hii boma.
No problem.
Ah.
Mtoto amebaki tu kwa nyumba, kwa nyumba, kwa nyumba. Ai. Nisipofanya kitu kingine mtoto anakuja kupotoka. Juu amesoma vizuri, mamake hakuwa karibu na mamake. Unaona?
Imepeleka kwa lakini ile mtihani ilikuwa ngumu.
Wameniudhi sana.
Imekuwa ngumu aje?
Nimeudhika, nimeudhika,
Mtihani inafaa usome.
Mtihani imekuwa ngumu.
nimeudhika sana.
Mtihani inafaa usome.
Niaje kamzae?
Wewe ni salamu gani hizo?
Niaje kamzae?
Hizo ni heshima gani?
Habari mzee, kwaje?
Nzuri sana. Wewe unataka kunipiga mangumi ama?
Hapana, sio mangumi, ndio salamu ya saa hii mzee.
Haya. Shida?
Huyu kijana wako hapa.
Niko na vijana wawili. Unauliza kijana mgani?
Huyu Sailo huyu.
Wewe mbona unaongea ni kama umekula bangi?
Ah, huyu kijana tumesoma naye. Tujakula bangi, tumetoka shule. Tujakula bangi.
Sailo, mimi na vijana wawili.
Sailo wako wapi? Ah.
Tunataka Sailo.
Sailo?
Eh, Sailo.
Nadaisha huyu Sailo bwana.
Ndio unaulizia.
Nataka tupiga naye biashara.
Eh.
Sailo, mmejuana juana aje na yeye?
Sailo tumesoma naye.
Tumekuwa naye kwa shule.
Mtu mmoja aongee kwanza. Nimepata wewe ni kijana wa kiburi sana. Wewe hebu niambie.
Tumekuwa naye kwa shule.
Sailo tumesoma na yeye.
Shida ni nini hapa?
Tunataka Sailo mama.
Nasema Sailo.
Mnataka Sailo ama mnaulizia Sailo?
Tunadaisha Sailo.
Tunamtaka Sailo.
Ah, niambieni shida ni nini baba?
Tunataka Sailo.
Huyo Sailo wako.
Silas!
Yes, dad, mom.
Kuja hapa, kuna rafiki zako hapa nje.
Unaharibu huo mtoto. Unaitia mtu hata hujaelewa watoto wamejuana juana aje
Haribiki, huyu mtu haribiki.
Sailo tumesoma
unamuita.
Ah ah.
na yeye.
Hey, riziki,
Kusoma na mtu sio shida.
Oza, rada.
riziki. Hey, dada.
Mzee wako ameleta ngori,
Unaona sasa, unaona hii
Hey, mambo.
rada ni gani?
Poa poa.
ujinga.
Ah, huyu buda anasumbuanga.
Unaona hii ujinga.
Dad, huyu ni mbeshte yangu.
Mmekuja kumchukua mnaenda wapi?
Hawa ni mabeshte zangu.
Napiga naye biashara nyingine hapa kiasi.
Hapana. Hatuendi na yeye mbali, tuko tu hapa, tuko tu hapa.
Haya, enda baba.
Wazi mama.
Wewe unatumaje mtoto? Wewe kijana wewe.
Eh, ah, enda, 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 enda.
Ah, baba acha hizo bana.
Weka mpole.
Acha hizo wewe.
Babako amezoeka ni
Kama mpole.
Sawa.
mzee.
Sawa.
Wewe mama wewe nakuonea 18.
Ah, maklasi mkoaje?
Poa sana mkoaje?
Poa poa poa.
Si hata sisi tuko poa bwana.
Mm.
Ah, mmepotea kutoka tumalize shule bwana, muonekani.
Wazi. Hata watu
Hata pia nyie hamuonekani.
Tuko tu home.
muonekania saa hii.
Lakini bwana, najua watu ni kusaidiana.
Eh.
Venye mnaenda hii group yenyu bwana, naona mkipotea.
Grupu gani sasa?
We mtu wa D+ unaniambia nini?
Kuna nini kwa
Ni
D
grupu sasa?
ukweli.
plus ni grade tu, lakini maarifa.
We bana, usiniambie mimi we ukiniangalia vizuri bana we, niheshimu bana, sawa?
Kweli.
Ulikuwa utaenda mbali
Tuheshimu bwana, tembea na
Mimi ni mtu
ukipata na
heshima bwana.
niko na akili mingi hata nimekushinda sana, sawa?
heshima.
Acha kuleta ngori bwana.
Najua umenishinda.
Sisi tumesoma, acha kuvaa hizo koti zako kwa tuletea ngori.
Eh, kwa masomo hapa ni top. We,
Sisi tumesoma bwana. Sisi
Ni sawa.
pataneni na maisha yenu,
tunatambua tuko wajinga.
Dunia
sawa bro?
Lakini
itawafundisha, dunia itawafundisha.
Unatufundisha nini?
hiyo bangi yenu itawasaidia.
We, we,
Endeleeni kuvuta, endeleeni kuvuta.
Bangi gani wewe? Ah.
swale ita taja bangi wewe. Endeni.
Huyu anaongea nini? Acha kuniletea hapa.
Anaongea nini? Sisi ni
Sisi ni watu.
Penye wanaelekea sio pazuri.
Unajua bangi itawapoteza hata kama walipata grade mzuri.
Kwanza hata wewe heshima.
Kwanza huyu kijana wa nani? Huyu kijana ni mwerevu sana. Ametuongoza na A, grade ya A.
Na nakata nyumbani kwao ni kichwa ngumu.
Ah, si unamuona tu maisha yao ni mbaya sana.
Kabisa. Hata.
Wanajaribu kuharibu maisha yao. Yaani mtu umescore A, lakini still maisha unaenda hivi ati umejiweka kwa bangi na hii Kenya.
Bangi Hata itawasaidia na hata inakaa huyo kijana wa katikati huyo Silas huyo. Sidhani kama ana respect wazazi wake kwa nyumbani.
Si umuone tu venye klasi alikuwa anaongoza watu wa kuchoma madomu vitu. Yaani alikuwa anafanya vitu zingine.
Kabisa.
Hata kwa babake analalamika kila siku, asikia hata wazazi.
Alafu mamake naye anamwonanga tu mzuri. Hataki babake aongee.
Sasa mama ndiye anampoteza. Unaona, wacha tu focus. Hii Kenya amepata grade mzuri. Badala ang'ang'ana kutafuta kazi wenzetu. Si hapa tunatoka hapo kuangalia kazi huko. Tumeambiwa tutaitwa. Though grade zetu na yeye pia sio mzuri, lakini kupitia heshima tunaweza pata bwana.
Aziko poa.
So ni sisi tujipe moyo na Mungu atakuja kujibu bwana.
Sisi tujipe tu moyo.
Si ndio?
We mama Sailo. Sasa ingekuwa ni mtoto wako anatoka ungekosha mmwachilia. Mimi nakula nini sasa?
Nilikuomba pesa ya mafuta umenipea?
We mbona mtoto wako ndo unasikiza? Mtoto unajua unapoteza mtoto.
Ah, wachana na mtoto wangu kabisa.
Sasa chakula hujaniletea chakula.
Hujanipea pesa ya mboga, hujanipea pesa yangu, nataka chakula itoke wapi? Niende nikunye nikulete.
Kama sina hauwezi nisaidia juu sina. Si unga iko hapo ndani, mbona usinipikie?
Tena tena nikome na kofia yako.
Umebaki tu kwa TV, kwa TV.
Shauri yako.
Na papa wewe uleranga wewe.
Watoto wangu wazuri. Kwani pia nyinyi mama yenu hata washawaharibu tena?
Mwambie ukabenyu vizuri asikie.
Sisi tumekaa huko ndani tunasikia tu kelele. Shida ni nini?
Mna kazi yenu ni kuwatch, mmekula nini huko ndani? Umepikia watoto peke yao, mimi siwezi kula.
Endeni muoche, endeni muoche baba.
Mama yenu anawadanganya nyinyi, maisha itakuja kuwapiga nyinyi. Huyu nilioa bibi mgani huyu? Sawa, wacha tu nielewe hivyo.
Sio damu. Na tuanze kushikisha kwa dawa. Kama nini?
Harakisha, harakisha, harakisha.
Unasumbua. Unasumbua.
Kuosha damu. Ndio unajifunza kuosha damu. Kisha shati.
Haishiki, wewe shika dawa.
Shike haya. Kuosha damu.
Na umekuwa mkali.
Kuosha damu.
Baba ananiletea shida mara ni. Wewe kula dawa,
Damu.
Haya nyoka.
kula dawa.
Ah.
Kula dawa wewe.
Unatembea na ujauzito, acha ujinga, acha ufala. Tembeza chini. Kunywa dawa, acha kulalisha, acha kulalisha.
Ai.
Acha kulalisha. Acha kulalisha kazi. Tembea mbaya.
Wewe hata shida yake nini? Wewe tutakutoa kwa kikosi wewe.
Maisha ya dunia. Hey, vijana, nasemaje?
Unasalimia. Nani unasalimia wewe?
Vipi vipi? Sina maneno, ilikuwa tu salamu.
Unanijua wewe? Unanijua?
Dada yako ni gani?
Cheki, kaa chini.
Umetokea wapi kwanza?
Kaa chini wewe mzee bwana. Si ukae chini basi.
Oya,
Peleka mwachie, mwachie, mwachie.
Uko na nini kwanza? Wewe cheki, tutakupiga wewe.
Ah, mwachie, mwachie.
Wacha kusumbua
Sasa huyu
unatembea bure.
bure.
mzee amekosa nini?
Hey, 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 hey,
Unatembea bure.
Amekosa nini?
wacha mzee. Unafanya aje mzee?
Ah,
Oa cheki wewe.
Wacha ngoja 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 ngoja.
unatembeaje bure wewe?
Wewe.
Oza oza oza.
Ah, wewe.
Mzee, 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 mzee.
Hawa wamenipata tu kwa njia,
Twende.
Sio vizuri kupiga mzee.
wanaanza kunipiga.
Wewe.
Mkuwe na adabu bwana.
Hapana,
Mwambie wanipee kofia yangu.
Wewe.
Leta kofia mzee,
Tutapiga.
Leta kiherehere kwa watu.
leta kofia mzee bwana.
Oa cheki, omba pole pole sawa.
Leta kofia.
Leta kiherehere kwa watu.
Tutakulima pia wewe.
Shikeni adabu zetu nyinyi.
Tembeza, tembeza.
Mnatokea wapi nyinyi?
Wewe.
Sisi tulikuwa tu tunaenda kutafuta kazi hivyo hivyo.
Mmenisaidia leo, sijui hata ningekuwa nani.
Asante mzee, lakini kuwa makini sana na vijana, wanakuwa wabaya sana.
Nimesikia.
Sawa. Safari njema mzee.
Wacha Mungu awabariki.
Asante mzee.
Asanteni vijana.
Hapo.
Leo sijui ningekuwa wapi.
Ni mambo ya Mungu mzee, usijali.
Wacha Mungu awalinde.
Asante.
Hey, watoto wa siku hizi wameharibika. Yaani watoto siku hizi wakikupata kwa njia wanakupiga. Pesa yangu imeenda sasa. Ai, watoto wa siku hizi sijui. Ai.
Wewe kijana, shida ni nini wewe? Au focus na mambo ya kazi wewe.
Niambie shida yako. Niambie shida yako.
Mamaka anawadanganya. Mamaka hajasoma, acha nikwambie. Mamaka hajasoma.
Mama kama hajasoma, mimi nimesoma.
Hebu kwanza toka hapo unanuka bangi. Enda uoshe, enda uende ubrush.
Ah, enda huko.
Huyu mtoto shida mtoto ni nini?
Amechelewa hivi na hata sioni kitu ameitumia hapa. Sasa kuna mpango gani? Kama kazi imemshinda, si angeniambia mapema. Mi hii si ofisi peke yake. Mi hata kaa ni kazi hakuna kitu kaa hiyo. Come in. We, huwezi funga hiyo mlango, umeipata hivyo?
Sorry madam, hatukuwa tumejua utaratibu wako.
Learn to follow instruction, okay? Mnataka
Tumekuja kuomba kazi madam.
nini kina nani?
Sisi ni wale vijana ambao tumemaliza, tumehitimu mwaka jana, so tumejaribu kutafuta kazi tumekosa. Alafu tulikuwa tunapita hivi tukaona post hapo
Leteni majina tuone kama tutauliza boss kama nafasi yenu iko. Hizi ndo documents zako.
ya hizo ndio documents zangu zote.
Wacha tusaini. Nani mchafu aje? Ona venye documents zinakaa na wewe ni msichana. Tena mikono mbili. Tokeni hapa. Mnanichafulia environment.
So tutajuaje kama documents zimekubalika ama hapana?
Mkitaka mwache namba ya simu.
So okay, nitapea hawa, acha nikupee tu namba on behalf yao, najua tuko pamoja. So ni 07
07 10 92 70 31.
10 92 70 31. Yeah.
Unaitwa nani?
Ni Oswaha.
Cha una njia. Hebu enda.
So madam, I expect tutapata majibu mzuri madam. Tutashukuru sana.
Sawa. Nataka kazi na mimi nitapata kweli, hebu nione grades zako. Na huyu amepita. Hii kiti nisiposhikilia kama bosi atakuja. Acha nione ya huyu. Na huyu document ni chafu. Anaishi aje kwake? Ah, anachafua macho. Huyu naye lazima nimwombee apate kazi. Hakuna otherwise. Hapo anangoja hata nipigie. Burukenge gani nanipigia nikiwa kazi? Hello? Unaongea nini? Nilikwambia nikiongea unanyamaza. Nyamaza haraka. Na usiwahi kwa niko busy.
Sasa
Unaingia nikaa ni kwako eh. Hapa ni kwako au ni bwanangu?
tumekuja kuomba kazi.
Sasa naweza kuwa na bwana wawili.
Tumekuja kuomba kazi.
Kazi gani?
Okay, tumesikia connection ya kazi madam.
Yoyote.
So yeah na.
Si kazi yote tunakuchapia.
Hata hamwezi bisha.
Bisha tumena mlango iko wazi.
Pole madam.
Mfanyie nini? Hizi vitu chafu chafu hizi na venye mnanuka hivi miguu.
Angalia madam.
Tunanukania tumedunga hivi luku hapa.
Mmedunga luku ndani ya bangi.
Wewe madam, unataka kutusaidia ama?
Ah, pole madam.
Wewe so unajidai uko kwa kiti, unajidai uko na pesa, si ndio?
Tupate tu job. Tupate job, acha ngori zako.
Unaweza endelea.
Tunadai kazi. Kama unataka
Umetuasiumu nini wewe? Si tupatie kazi, si unataka
watu wako na
Sasa nisikie upumbavu, niwapatie kazi mimi ndo napeana kazi.
watu.
Sisi ni
Angalia document.
Sasa mngoje bosi akuje, nini mnanirukia?
binadamu, sisi ni binadamu.
Mimi niko na akili mingi hata kushinda hawa watu wengine wanakuja.
Eh. So
Sawa, unachukua document ama hapana?
utachukua nini? Sisi tunachelewa, tunadirisha kazi.
Shika. Fungua.
Hata tunaweza fungia tenje hata kama kazi ikipatikana.
Acha tukuachie namba.
Namba mtapiga kwa kitu gani?
Andika hapa, andika hapa, andika
Kwani una tenje na mimi naongelea.
Wewe una simu, wewe uko kwa ofisi.
kwa hii. Andika kwa hii kitu hii.
Hii iliharibika jana, bosi alikuwa
Weka mahali madogo.
Iliharibika na uko busy naye, andika, andika 07 07
ndio najaribu kuitengeneza.
Tengeneza nini?
Ukiona ni ngumu unaweza piga.
07 07
Ukiona ni ngumu unaweza piga.
Siweke namba.
madam.
Unanichafua kichwa, heshima idumu.
Sasa tutapataje job?
Wewe mama.
Mimi ni mama.
Wewe madam.
Tuweke kazi.
Nakaa madam.
Mtu mwenye ameandikwa kuna siku pia yeye yake inaishanga tu.
Eh, wewe
Sasa pia wewe fight utuandike.
hizo harufu zinanisuffocate please.
Sawa basi, chukua namba zetu tutakumbuka mawasiliano.
Basi chukua namba.
Simu imezima.
Nimesema aje tuweke kwa ile laptop yako hii.
Naweka namba ya mtu mmoja.
Sawa,
Ulisema iliharibika jana.
Wewe, shut up your mouth.
Acha aweke akona 07
Hauna kazi.
Namba.
07 48 29 75 40.
Mbona nini?
Yaani wewe uhesabu. Kwani sisi tunaweza
Kwa tunaongea mawasiliano
Wache madharau.
kusajili hapa?
usilalishe.
Endeni.
Dharau ni mbaya.
Usilalishe.
Ndio mrudi.
Kazi tuandike, pia pesa tutakuandika.
Nilikuwa tunasema hivi, so kama unaweza tengeneza hizo vitu ni sawa. Kama unaweza tengeneza hizo vitu ni sawa. Nitapitia hapo jioni. Okay, sawa. Bye.
Excuse me, madam.
Coming. Yes.
How do you do?
I'm fine.
Kuna documents zenye zililetwa hapa inafaa upelekee boss.
Sasa nitampeleka.
Sitakuwa leo, utamuinform. Nimempigia simu yake ni mteja.
Kwani unaenda?
Kuna kitu imehappen mbaya inafaa niende. Sasa tutaonana.
Sawa.
Acha mimi niende.
Okay, sawa.
Yes. Yes, sir. I was almost to be there, then wacha nione shughuli ya kampuni kidogo. Ni kuna ripoti napata kutoka huko juu ya kwamba kuna documents zinafaa zifike hapo. Saa hii kuna mziki inatoka Tanzania. Yes. Yeah, that's why. Okay. Fine sir, fine sir, fine sir. Okay, ni sawa. Nitashukuru kwa hiyo kazi. Okay, kampuni yetu ilikuwa inarudi chini, lakini kulingana na utamidi wetu tumejitahidi, saa hizi naona iko sawa, iko sawa kidogo. Ya, nimenunua hapo V8 ya kupeleka watu shughuli mbalimbali, so nahitaji kuongeza ingine Forester hapo. Okay sir, thank you, thank you for your call. Okay. Yes, my colleague. Mzuri mzuri. Oh, yeah, ni wale watu tulituma application. Oh, watu wamekuja. Vijana wamejituma kazi.
Kabisa.
Oh, sasa nimeona hapa ni fomu ya watu sita. Wote wako kazini.
Yeah.
Oh, vijana lazima tuwape kazi kwa sababu sikupea story ingine hapo. Nilikuwa kwa njia siku jana hiyo nikikuja kazi, kuna vijana walinivamia.
What?
So ni kama tukipeana hivi kazi pia inasaidia vijana wasiingie katika uhalifu na tuwape kazi ya kufanya. Okay, ningependa uwapigie simu uwaambie wakuje kwa saizi haraka tena sana kwa kazi, kwa sababu tunataka watu. Unaona hii kampuni yetu kuna shughuli shughuli mingi. Wape peleka kule upige hiyo namba, nimeona namba umechukua.
Nimechukua.
Pigia kila mmoja aweze kufika kwa kazini haraka saizi. Enda enda upige simu saizi ifike.
Sawa, kwa
Okay.
Na hii namba mgeni, wacha nione. Yes, hello. Ah, ya, nilikuja kuomba kazi. Yes. Mimi ndio Swera. Tunafaa tukuje leo saa 3 Okay. Tunakuja saa hizi, tunakuja. Haki asante madam, nimeshukuru sana. Ubarikiwe sana. Kama sawa, wacha niambie wenzangu tukuje haraka haraka. Okay, ni sawa, haki asante. Haya poa. Sawa.
Kweli.
Tutapata, kwa tuna imani. Endelea kusema.
Na venye yule secretary alikuwa mkali hata alifikisha hizo document kweli.
Atafikisha. Kazi tutapata.
We, hii si namba yule beshte yetu. Acha nisikie kenye anasema. Hello?
Halo.
Yes.
Shan, tumepata kazi.
Yes. What?
Tumepata kazi, nimepokea simu kutoka kwa ofisi.
Mhm.
Tunahitajika tukue kwa kazi saa hii.
Saa hizi.
Saa hizi.
Sawa, wacha tujiandae tunakuja.
Hakikisha umekuja na mwenzako umemwambia.
Sawa.
Hauharakishe saa hii. Unajua tumeitwa ni emergency, wanataka kwa kazi saa hii.
In fact hata niko na yeye hapa hivi.
Oh.
Eh.
Sawa basi mfanye haraka haraka tuende kwa ofisi.
Sawa.
Haya.
Eh.
Poa.
Na si Mungu ni mwema.
Nashukuru.
So kijana, ingia hapo ndani ukunywe hiyo uji yenye imebaki. Wacha niende kwa kazi, wacha niende nijaribu bahati.
Niajeni bwana. Kweli mmekuja.
Kabisa.
Tumekuja kuingia hapa. Tuangalia kwa kazi. Hapo.
Nakuja.
Kuja haraka haraka basi kabla tumechelewa time na
Jaribu kuvunja hii mlango. Mnataka na nyinyi wengi aje?
Tumekuja ile bibi yetu.
Kuja kazi.
Tumoja simu huku tupigia simu.
Kuja kazi.
Sasa sijui namba yetu ilikuwa kufanyia nini.
Sisi naye tumekuja mara tumepokea simu kutoka.
Sasa nisikie kina nani? Si ngoje mtu mmoja anamaliza kuongea ndio mwingine aongee.
Siwache kelele.
Tulieni bwana, sisi tumetangulia hapa hivi.
Hapa ni kwenu.
Nyinyi kaeni wapone.
Kwani mmekuja kama mjajiarrange?
Tumekuja kazi.
Nani anaongea?
Sisi.
Nani anaongea kwa nyinyi?
Mbona kutupigia simu?
Na si uongee.
Mbona kutupigia simu? Mbona namba yetu ilichukua nini?
Simu ya nini? Mlinipea credit.
Haya, tumekuja kazi. Imefikia hapa madam.
Mimi sipeani kazi.
Peani kazi ndio kutuambia.
Mimi pia niko tu secretary hapa ndani. Acha ngoje kwanza nitawapeleka kwa mtu mwenye anafaa wapeleke kwa boss, sawa?
Mtu mgani huyo?
Nataka kuwaitia.
Wewe kila siku unatuambianga tu mtu mtu.
Kama mnadhani mimi ndo sina kazi.
Wewe leta wewe tajiri yako bwana.
Wewe madam. Hebu kwako na sisi busy.
Leta huyo mtu mwenye umesema eti unataka.
Leta huyo mtu.
Hebu ingieni, acha ni
Leta mtu.
Acha kutupima pima hapo utoto wewe.
Kwa wengi akuje nje bwana.
Sister, kuna watu wanataka kuona huku nje.
Ubayeng.
Ingekuwa poa sana kama ungekuja uone.
Wale wa kazi.
Yes.
Zambu ya zambo mjilao.
Unasemaje?
Madam, sisi tumepokea simu kutoka kwa ofisi yenye imetuita kuja kwa ajili ya kazi interview. So ndio maana tuko hapa sasa.
Oh, nyinyi.
Oh, yani sisi.
Okay, hadi nyinyi pia.
Eh.
Sawa, acha niite boss.
Asante.
Boss ndio.
Mzee.
Aje mzee. Aje mzee.
Habari mzuri sana.
Nyinyi ndio vijana mmetafuta kazi.
Ndio mzee.
Hizi sura nishakutana nazo, si ndio? Na huyu mwenye ameangalia kando asalimii mtu.
Mzuri mzuri.
Mimi siongeangi na mtu akiwa kando. Nionyeshe uso we ni nani. Alafu mjaribu kutoa kofia heshima hapa. Mtoe kofia kwa kichwa. Mtoe kofia. Mbona hao vijana wako na heshima kuwaliko nyinyi? Eh? Nyinyi si ni ile siku nyinyi mlinipiga pale roundabout pale ya Kigoma ile.
Sio sisi.
Mimi kwani ni mwenda simu?
Umetufananisha.
Sio sisi.
Magaidi wanakuanga pa.
Oh.
Sisi tuangu kupigana, sisi watu watulivu bwana. Sisi tuangu kupigana.
Oh, unaitwa nani? Wewe ndio Swa. Okay. Nilipata jina lako. Wewe unaitwa? Eva. Yeah. Eva, nilipata jina lako. And you?
Shan. Shan.
Shan. Shan. So hi Eva and Shan, sa?
Yes, boss.
Hebu mningoje ndani kidogo, mningoje ndani. Mningoje ndani. Habari zenyu na nyinyi. Wewe umesema unaitwa? Kuna application nyingi hapa majina nilipata. Sasa mpaka nikague nijue jina lako. Unaitwa nani? Sailo. Ah. Wewe Sailo. Sawa. Wewe madam unaitwa?
Reni.
Reni. Okay, ni sawa. Reni. And you my brother?
Oh, mimi Riziki.
Eh, Riziki.
Eh,
Timu nzuri kabisa.
eh.
Nyinyi ni watu wazuri, si ndio?
Uko sawa, uko sawa.
Sasa fanyeni hivi. Si mlipigiwa simu? Sasa fikeni nyumbani na wapigia simu mrudi. Sawa?
Sikupigiwa.
Hamkupigiwa?
Sikupigiwa.
Leo hii nitawapigia simu mimi mwenyewe. Mtarudi, kazi lazima mtapata.
Usitupange pange.
Endeni nyumbani.
Usitupange pange. Kama kuna kazi tuambie tu, haina haja uende utupeleke nyumbani huko. Turudi hapa mara sijui.
Nitawapa kazi.
Kazi tunataka.
Kila mmoja atapata kazi.
Kazi iko.
Kazi kwa vijana lazima iko.
Tumetembea sana.
Kuja tukakosa kazi.
Ndio maana nawaambia mtaitwa siku ya kukuja tu kwa kufanya kazi.
Siku gani siku zoezi zinaisha?
Nitawapigia simu mimi mwenyewe kama boss.
Na mbona tusifanye interview kwanza?
Eh?
Interview lazima ikuwe.
Unanifunza kazi yangu? Unataka
Lazima
Sasa madam, tumeona hujui, ndio maana tumeona
kunifunza? Unataka kunifunza?
Hapana, tueleze tu venye
unapotea.
Nyinyi si ni ile siku nyinyi kwanza ndio mlinipiga, mlinibia kila kitu.
iko. Ah, tueleze venye iko.
Wewe sasa wewe hutaki kutupea kazi.
Si tukupiga. Ona sisi watu wazuri, tunaenda kanisa kila siku.
Nyinyi makosa yenu ya kwanza ni kutokuheshimu watu.
Ah.
Kwa sababu nyinyi mungekuwa na hekima, nilikuwa nimewakosea.
Twendeni.
Mzee,
Twendeni bwana.
Ninasema hebu tokeni kwa ofisi yangu, toka.
baki na kazi yako.
Kwenda huko.
Toka nje ya ofisi yangu.
Fanya kazi yako ni nini wewe?
Toka kabisa.
Nini?
Kwenda usitupime.
Ah.
Nyinyi hamtaipata kazi nyinyi vijana.
Usitupange pange. Usitupange pange bwana, usitupange.
Baki na kazi yako.
Mkuwe vijana wa hekima. Mbavu vijana wa siku hizi wanapiga watu na wajui. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Mbavu nyinyi. Tajua mjui kazi hamtapata hapa. Mtu wa kazi anahitajika kuwa mtu wa nidhamu. Mbavu hawa waone. Siwapei kazi. Yes vijana.
Yes.
Nyinyi ndio mmeapply kazi.
Ndio boss.
Heshima yenye mlinionyesha pale kwa njia ndio imefanya leo hii ninawapa kazi.
Asante boss.
Nyinyi watatu.
Ai, tumeshukuru sana boss.
Si ni sawa?
Asante.
Sasa nilikuwa nataka documents zenyu niwafili kabisa kwenye mtandao ili niwape mpaka siku ya kufanya kazi. Ni sawa?
Asante.
Hey, mliniokoa kwa sababu hao vijana wangenimaliza leo hii, mimi sijui ningekuwa wapi. Kama ingekuwa wewe, umesema unaitwa?
Oswaha boss.
Sasa mimi kuanzia leo nitakufanya dereva wangu.
Hey boss, yake nitashukuru sana boss.
Kazi.
Aki asante sana boss.
Asante sana, usinipigie magoti kwa sababu kuna Mungu.
Hey boss, asante.
Utapigia magoti. Kuanzia leo utakuja kama driver wangu na utanipa driving license yako na kila kitu, sawa?
Asante boss. Ndio boss.
Umesema unaitwa? Eva. Eva, kuna kitengele ambacho kazini kwangu hapa nimeona kwa sababu ya nataka wewe ukuje usimamie cleaners wangu wa kampuni. Cleaners wangu wa kampuni, na kwa kila mwisho wa mwezi utakuwa unapanda mshahara paundi 50. Hizo ni pesa za kigeni kule nje. Siwache upokee hiyo kazi ama imekufurahisha ama haijakufurahisha? Okay, sir. And you?
Shan.
Shan. Shan, let me see kazi yenye iko blank hapa, blank, blank. Yeah. Utasimamia magari ambazo zinaingiza vifaa zote hapa ndani. Kwa sababu heshima yako, kuanzia leo utakuwa kiongozi wa magari zote hapa kwa hii kampuni.
Thank you.
Na nawapa mpaka siku ya kuingia kazini. Nataka kila mmoja wenu Jumatatu asubuhi saa 2 muwe mmeingia kazi. Si ndio?
Asante, asante boss, tutashukuru sana.
Na mtie bidii na mkuwe na hii heshima.
Asante boss.
Oswaha, lile gari lenye liko pale, lile Prado, utaenda kwa ile sekretari wangu mwambie akupe kifunguo uanze kazi Jumatatu.
Naam boss.
Sawa?
Haki ya Mungu. Haki, asante sana boss.
Kwa vile mmekuwa na nidhamu, nitawapa muda wa kwenda kujipanga nyumbani ili ifike hiyo siku Jumatatu kama kila mmoja ako sawa, si ni iko sawa?
Hapo ni sawa sana boss.
Nitawaachilia kwa muda muende, sawa?
Asante.
Sawa.